Kenya, one term is unstoppable. Kwa nini nasema one term is unstoppable, my people? We did not expect that Rigathi Gachagua anaweza enda trip pale Western region, my people. Tulikuwa tunadhani watu wa Western hawataweza kupokea Rigathi Gachagua, my people, lakini ikaweza kwenda vice versa. Sahi Rigathi Gachagua, as we talk now, my people, Rigathi Gachagua ako na rally huko hivyo Kakamega, na watu wengi wameweza kuja pale hivyo in order waweze kuzungumza na Rigathi Gachagua, and the other leaders, the other opposition leaders, my people. And so wenye walikuwa wanasema eti yo sijui opposition hawezi ungana, opposition kazi yao ni porojo, mapropaganda, my people. Sasa hivi wanaona wa macho, my people, kwa sababu opposition washaungana. Ndio maana nimeona leo UDA wameandaa meeting pale Kakamega in order iweze kudistract the meeting of the United Opposition, my people, lakini hawajaweza, my people. Before you continue, subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below, au sio? Yeah. Hope, my people, mweza kusubscribe manze in order tuweze kufikisha hata kama ni 5K subscribers within this year of 2026, my people. Your support will matter so so much, my people. So Kenyans, as you approach 2027 general election, na ni kama politics in Kenya it's getting more and more interesting, my people, and more worse, my people. First, why am I saying the politics in Kenya it's getting more and more interesting, my people? First thing, tulikuwa nishasema already, my people, opposition washakuwa united. Vile watu walikuwa wanasema eti sijui Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na hao wengine hawezi kuwa united, ati Rigathi Gachagua ako na tamaa, Kalonzo Musyoka na yeye ako na tamaa, na huyo ati Alfred Matiang'i na yeye ako na tamaa in order 2027 aweze kuwa president, my people. Lakini saa hii wanaona na macho Jose Natembeya, Alfred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa wote wameungana, wako pale Kakamega County, my people, pia Peter Salasya, in order waweze kuzungumza na wananchi wa Western Region, my people, wasiweze kudanganywa na Mr. Excellency William Samoei Ruto, kwa sababu Mr. Excellency William Samoei Ruto anatumia Wetangula na anatumia pia Mudavadi in order aweze kuzungumza na wananchi wa pale Western, aweze kuwadanganya eti sijui 2032 watakuwa president, sijui nini nini, my people. And so the other thing, mbona nasema this politics is getting more and more worse, my people? Goons, magoons manze, na this police brutality. In every meeting lazima tuweze kuona goons wametumwa ama polisi wametumwa na government in order waweze kuja kudistract the opposition rally, my people. Today bado walikuwa wametumwa pale hivyo, lakini wakaweza kuzungumza na wao, Fred Matiang'i akazungumza na wao na hawajaweza kudistract, my people, lakini the main aim ambayo walikuwa wamekuja nayo kwa that rally ilikuwa kurusha tear gas in order waweze kudistract watu waweze kuenda kwa rally ya Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people. Before you continue, let's check this speech of Rigathi Gachagua tusikie vile alikuwa anasema about those goons and police officers, my people. Au sio? Subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below.
Tulikuwa tuende pale Kakamega mkutano, ameweka GSU, amefunga town, ati tusiingie kuongelesha watu ya Kakamega. I want to tell William Ruto, and I don't want to sound naughty, but I want to be very realistic. You cannot cure diarrhea by stitching the anus. You cannot. Huwezi. Kama mtu na hara, huwezi shona mkundu. Si ndio? Si itaendelea kuguruma? The problem uko nayo William Ruto, kuzuia sisi kuongelesha Waluhya, you are not solving any problem. Shida ni ya kwamba hii Waluhya wamejua yeye ni muongo. Umewatumia vibaya, umewadharau. So hata ukikataza tuwaongelesha Kakamega, kuna kitu umebadilisha? Ameweka GSU ati tusiongeleshe.
So, Kenyans, as you approach 2027, Mr. Excellency William Samoei Ruto, manze hapa hivi kuko na dilemma, na saa hii nasema ni kama ako in a panic because manze anashindwa atafanya nini in 2027. Why, my people, nasema hivi? First thing, Oburu Odinga, that is the party leader of ODM party, aliweza kuclaim that in order to support Mr. Excellency William Samoei Ruto in 2027, the ODM, they must be given the running mate seat, my people. Alafu Pale hivyo tunasikia sijui watu wa Mount Kenya region wanasema mkitoa Kithure Kindiki mtaweza kuona maajabu, because watu wa Mount Kenya region sasa hivi wamebakisha tu na Kithure Kindiki. Kama unakumbuka vizuri, Rigathi Gachagua ako out. Pale Mount Kenya region walikuwa na support Rigathi Gachagua, walisupport Mr. Excellency William Samoei Ruto in 2022 because of Rigathi Gachagua. Kwa sababu gani? Kama unakumbuka vizuri, in 2022 Uhuru Muigai Kenyatta, na ambaye ni Mkikuyu, my people, wa kutoka Mount Kenya region, Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa na support alikuwa anaitwaje, my people, the late Raila Amolo Odinga in order aweze kuwa president in 2022, my people, lakini akaendelea hivyo akaweza kulose. So watu wa Mount Kenya region walisupport Mr. Excellency William Samoei Ruto because of Rigathi Gachagua. Na kama unakumbuka vizuri, the peoples of Mount Kenya region waliweza kupatia Mr. Excellency William Samoei Ruto a total votes of 6 million. Watu wa Mount Kenya region walikataa kuchagua mtu ambaye wamepresentiwa na Uhuru, wakaenda kwa mtu ambaye hadi Ruto. Lakini Ruto alikuwa anakuja pale Mount Kenya region ni kama ako na huzuni, sympathy, in order aweze kuhurumiwa na watu wa Mount Kenya region, my people. 2027 mkae rada, kwa sababu mkiendelea tu hivyo mtachemka na mambo yenu itakuwa mbaya, my people, kwa sababu this is the second term. Kama ulisema Uhuru Muigai Kenyatta ati aliweza kuwaibia, sijui ati Uhuru Muigai Kenyatta aliweza kufanya nini, je, sembuse Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people. And so Mr. former Deputy President Rigathi Gachagua ameweza kuclaim that Mr. Excellency William Samoei Ruto anatumia Wetangula, anatumia Mudavadi in order aweze kuja kudanganya watu wa Western, eti in order aweze kuchagua Mr. Excellency William Samoei Ruto. Wanamdanganya kwa sababu eti 20, wanamdanganya 20 wameweze kumsupport 2027 in order 2032 eti Weta aweze kukuwa president, mara anaambia huyu Gladys Wanga aweze kuwa president, mara anaambia Joho, hadi hatujui. That's why nasema in 2027 Mr. Excellency William Samoei Ruto akona dilemma, na akikataa kuchukua mtu wa Mount Kenya region, Mount Kenya region yote imeisha. Saa hii watu wa Mount Kenya region pale hivyo East kwa Kithure Kindiki walisema mkitoa Kithure Kindiki, Mount Kenya ni kuisha, my people. Hadi wao wako na mdomo wanaona vile kunaenda, lakini according to my opinion naona ni kama pia Kithure Kindiki anajua vizuri in 2027 hatakuwa hapo again, my people. It's so sad. Subscribe, hit the notification button. Let's check this video of Rigathi Gachagua, tusikie vile alikuwa anasema huko hivyo Kakamega, my people. Mambo imechemka and one term is unstoppable, au sio? Yeah.
Weta amekuwa youth winger ya UDA. Mtu amesoma Kiingereza mingi anafuata mtu ya standard 2 anaitwa Faruka. Na yeye Kasongo ameita Musalia, amemwambia wewe utakuwa president 2032. Ametoka hapo ameita mama anaitwa Wanga, ile governor. Kasongo amemuita, amemwambia wewe ndio utakuwa. Amerudi ameita ile mzee anashindwa kutembea anaitwa Oburu. Amemwambia wewe mzee, wewe kuwa tayari 2032 nitakuachia. Ameenda pale Pwani, ile mtu anauza madawa ya kulevya, si mnamjua? Si mnamjua? Anaitwa nani? Ameahidiwa pia mtu ya madawa ya kulevya. Ameenda kwetu ametafuta ile mtu anaitwa Soprano. Si mnajua Soprano? Mnajua Soprano? Ile deputy president Bonoko, ni Bonoko si Bonoko? Tumekalia pale ati pia ameahidiwa. Anaambiwa Soprano pia kuwa tayari. Anasema ni fire si fire. Eh? Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Sasa Kasongo ameahidia watu karibu 8. Sasa hapa alikuja na mimi nilikuwa pale. Tukakuwa na mkutano na yeye na Musalia na Weta na Soprano. Tukaandika mkataba. Na niko naye hapa, leta hii mkataba. Si iko hapa? Hii ni coalition agreement ya United Democratic Alliance Party UDA and Amani National Congress ANC pamoja na Ford Kenya. Wenye kuweka sahihi ni Kasongo, Weta, Musalia, shahidi ni Soprano. Mimi nikakataa kuweka kidole. Mimi nikasema wacha nisikize na masikio. Hapa ikaandikwa Waluhya wakipigia Kasongo, Musalia atapewa kiti ya Prime Cabinet Secretary, akapewa. Ikaandikwa akipata Weta atapewa kiti ya National Assembly.
Sasa baada ya viongozi kupata, ikaandikwa mambo ya wananchi.